ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Oscar Nyelele, Oscar Nyelele, uwe tayari. Oscar Nyelele, tafadhali uwe.
Kama mnavyofahamu, maadhimisho haya ya maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane yameambatana na maonyesho ya shughuli mbalimbali za kilimo zikiwemo shughuli za umwagiliaji, utafiti, hifadhi za mazao, usindikaji wa mazao, matumizi ya pembejeo na zana za kilimo na mambo mengine ambayo yanahusiana na ufanisi na kilimo bora na kanuni bora za kilimo. Katika maonyesho haya, wakulima na wananchi kwa ujumla hupata nafasi ya kuona na kujifunza juu ya bidhaa na huduma zitolewazo na wadau mbalimbali, na pia hupata fursa ya kubadilishana mawazo, uzoefu, ujuzi na teknolojia. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima mwaka huu 2022 zinasema ajenda 1030, kilimo ni biashara, shiriki kuhesabiwa kwa mipango bora ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kauli mbiu hii inatujuza kumbusha kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan inalenga kuona kuwa sekta ya kilimo inakuwa kwa 10% kufikia mwaka 230, na hivyo mchango wake kwa uchumi na maisha endelevu ya Watanzania unakuwa ni mkubwa zaidi. Sasa kupitia kauli hii, naomba niwaase wananchi kuendelea kufuata kanuni bora za kilimo kwa mazao ya chakula na biashara ili kuongeza tija ya katika uzalishaji. Kwa maana ya kuongeza tija, tunachotaka kusema ni kwamba unatumia nguvu ndogo, unatumia kanuni za kilimo bora ili kwa ile nguvu ndogo na kwa eneo dogo zaidi unapata uzalishaji mkubwa zaidi. Hiyo pia inachangia sana kwenye kupunguza gharama za kile unachozalisha. Kwa hiyo kwa pamoja tunasema hivi, katika mambo yote hayo tunacholenga kufanya kwa kulenga kutumia kanuni bora za kilimo kwenye uzalishaji ni kufanya nini? Kwanza kabisa, mathalan, fursa zilizopo katika kanda ya Ziwa ambazo zinaweza kuchangia katika ukuaji wa sekta ya kilimo ni pamoja na uwepo wa Ziwa Victoria ambayo linaweza kutumika katika kilimo cha umwagiliaji ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, haswa ukame, na pia ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba. Mkoa wa Mwanza kwa mfano una eneo linalofaa kwa kilimo cha umwagiliaji linalokadiriwa kufika hekta 36,000. Katika eneo hilo 3% tu ya eneo hilo ndio linatumika, kwa maana ya hekta kama 1630. Kwa hiyo hapo peke yake pana fursa kubwa ya watu wa Mwanza kushiriki kwenye kilimo chenye tija kubwa kwa kutumia umwagiliaji unaotokana na Ziwa Victoria.
Mheshimiwa mgeni rasmi, hapo mwanzo maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane kikanda yalikuwa yakiadhimishwa katika kanda ya Ziwa ambayo ilijumuisha mikoa ya Mwanza, Kagera, Shinyanga, Mara, Simiyu na Geita. Kanda hii ilianzishwa mwaka 2013 na kusitishwa mwaka 2017 baada ya kugawanyika katika makundi mawili, kwa maana kanda ya Ziwa Mashariki inayoundwa mikoa ya Simiyu, Mara na Shinyanga na kanda ya Ziwa Magharibi inayoundwa na mikoa ya Mwanza, Geita na Kagera. Aidha, kuanzia mwaka 2018 maonyesho ya kilimo na sherehe za wakulima Nane Nane yamekuwa yakiadhimishwa chini ya kanda ya Ziwa Magharibi katika viwanja hivi vya maonyesho Nyamhongolo vilivyopo manispaa ya Ilemela. Kwa mwaka 2022 maonyesho haya na sherehe za wakulima yanaadhimishwa kwa mara ya nne katika kanda ya Ziwa Magharibi. Mheshimiwa mgeni rasmi, maonyesho haya huadhimishwa kuanzia tarehe mosi na kufikia kilele tarehe 8 ya mwezi Agosti kila mwaka. Katika maadhimisho haya, wadau wa maonyesho hushiriki kwa kuchangia ada ya ushiriki ambayo hupangwa na kikao cha maandalizi cha kanda ya Ziwa Magharibi. Sambamba na hilo, pia wadau hupata fursa ya kuonyesha shughuli mbalimbali zinazohusiana na sekta ya kilimo Mifugo, uvuvi, ikiwa ni pamoja na shughuli za umwagiliaji, utafiti, hifadhi ya mazao, usindikaji wa mazao, matumizi ya pembejeo na zana za kilimo.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la ABUU JDAWI Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.